Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, tunachambua kitabu cha Waefeso. Tuko katika mlango wa pili na kipindi chetu hichi ni cha 5. Kama hukuweza kusikiliza vipindi vinne vilivyopita pamoja na ile wiki ya kwanza, basi ama uchambuzi wa sura ya kwanza, nitakushauri uweze kufanya namna hiyo. Leo nataka tuendelee, na kama nakumbuka jana tulikuwa tumekwamia kwenye kuangalia kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kuna mambo machache nitapenda niyazungumzie pale kidogo kabla ya kupiga hatua na kwenda kwenye ule mstari wa 10 na kuangalia tena mambo machache pale ambayo na hakika kabisa yatabadilisha maisha yako. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789 500242, 0789 500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nakupa hongera sana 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 sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazazi wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni muhimu sana, maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Usiache kuomba, wewe ni nguzo muhimu sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama ya kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, maisha ya watu yaweze kuguswa, maisha ya watu yaweze kubadilika. Kumbuka kila mara unaposhiriki katika kazi hii ya kueneza Injili, kueneza ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba unakuwa umejitoa ili uweze kutumika na ufalme wa Mungu. Na kwa maana kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika kuhakikisha kwamba fedha zilizopita mikononi mwako zinaenda kueneza ufalme, basi Mungu anapitisha fedha nyingi zaidi. Kwa sababu kama umekuwa mwaminifu katika lililo dogo, basi ni uthibitisho tosha kwamba pia ni mwaminifu katika lililo kubwa pia. Baada ya kusema hayo, nataka basi tuendelee na somo letu. Kumbuka tuko katika Waefeso na kipindi kilichopita tulikuwa tumekwamia katika tuko mlango wa pili, lakini mstari ule wa 8 na wa 9. Kwa hiyo nitarudia kusoma tena Waefeso 2 mstari ule wa 8 na wa 9. Anasema hivi: kwa maana ama kwa sababu mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambao hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwenye Biblia ya Habari Njema, ama kabla kusoma Habari Njema tusome TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi, naye anasemaje? TKU anasema nina maana ya kuwa mmeokolewa kwa neema kwa sababu mliweka imani yenu kwake, hamkujiokoa ninyi wenyewe, bali ni zawadi kutoka kwa Mungu. Msijisifu kwa kuwa hamkuokolewa kutokana na matendo yenu. Msijisifu kwa kuwa hamkuokolewa kutokana na matendo yenu. Mmeokolewa kwa nini? Kwa neema. Biblia Habari Njema anasema nini? Anasema maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Sasa twende tu, nataka kukupa hoja mbili. Hoja ya kwanza labda tutaipata katika Wakolosai mlango wa pili muda sio mrefu. Lakini hoja ya pili ni kwamba maisha ya neema tunayaishi kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Nitarudia tena. Maisha ya neema ni maisha yanayowezeshwa na kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine unamtegemea Roho Mtakatifu kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Kwa hiyo anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na anasema wokovu huu ni zawadi kutoka kwa Mungu, sio matokeo ya matendo yenu mema. Na kwa sababu hiyo huna sababu yote ya kujisifu wala kujivunia.
Ukienda kwenye Wakolosai 2, Wakolosai 2 na mstari ule wa 6, Wakolosai 2:6, wanasema hivi: basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Sasa swali linakuja, ulimpokeaje Yesu Kristo? Maana yake ni kwamba ulisikia habari njema ya wokovu wako, na ulivyosikia kwamba yale ambayo Yesu Kristo ameyafanya kwa niaba yako, na ulivyosikia ukaamini. Kwa lugha nyingine, ulisikia yale ambayo Mungu kupitia neema yake ameyafanya kupitia Yesu Kristo. Si yale mema yote ambayo Mungu ameyafanya kupitia Yesu Kristo ndio yanaitwa neema. Kwa hiyo ulisikia hiyo habari njema, injili ya neema, matendo kwamba Mungu amekulipia. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, Mungu amekufanya wewe mwenye haki, uwe mtakatifu, usiokuwa na hatia, mawa wala lawama, kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, kwa sababu ya wewe kuungana na Kristo, kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ulivyosikia ukaamini, ulivyoamini ukafanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa imani. Kwa hiyo ndio maana hapa anasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Enendeni nini? Vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Kwa anasema endeleeni kukaa katika hali hiyo ya imani. Kwa lugha nyingine, maisha yenu ya wokovu muendelee katika kumwamini. Endelea kuamini kwamba uhusiano wako na Mungu msingi wake ni wewe kumwamini Yesu Kristo, kwamba asili yako ulionayo sasa hivi ya haki, ya utakatifu, ya kutokuwa na hatia, mawaa wala lawama mbele za Mungu, inategemeana na wewe kuungana na Kristo, inategemeana na wewe kuendelea kumwamini Yesu Kristo. Kwa anasema basi sasa nataka nikusomee kitu kimoja. Niruhusu nikusomee mstari wa 6, wa 7, wa 8, alafu na nitaruka, nitaenda ule mstari wa 20. Mstari wa 20, wa 21, 22, 23. Tuko sawa? Kwa hiyo nitarudia tena. Nitasoma Wakolosai 2 mstari wa 6 mpaka wa 8, alafu nitaruka tena ule mstari wa 20 mpaka 23. Inasomeka hivi. Sikiliza inavyosomeka. Anasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Mlimpokeaje? Kwa neema, kwa njia ya imani. Anasema wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. 8 anasema angalieni, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Mafundisho ya awali ya ulimwengu, shika hiyo sentensi, mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Mstari wa 20, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu. Ile sentensi imerudi. Mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse, msivae suruali, msiweke wigi, msiweke kalikiti, msivae hereni, msijipige sopusopu. Anasema msishike, msionje, msiguse. Anasema mambo haya yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Anasema mambo haya yote yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema hivi, nilipokea wokovu ambaye ni Yesu Kristo. Nilimpokea Yesu Kristo kwa nini? Kwa neema, kwa njia ya imani.
Na kwa kuwa nilimpokea Yesu Kristo kwa neema kwa njia ya imani, basi natakiwa niendelee katika maisha yangu ya wokovu nikitegemea neema na imani. Nisikubali kuwa mateka wa mafundisho, elimu ya bure, madanganyo matupu, mafundisho yaliyo sawasawa na kawaida ya ulimwengu huu, bali nikae imara katika mafundisho ya Kristo. Anasema nisijirudishe tena kwenye mafundisho yale ya ulimwengu huu. Usionje, usiguse, usishike, usinuse, usifanye nini. Anasema hayo ni mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, wala hayawezi kusaidia katika kudhibiti na kutawala tamaa za mwili. Hayawezi. Kwa hiyo usirudi tena kule. Kwa lugha nyingine anasema umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ishi maisha yako ya wokovu, endelea kuishi maisha yako ya wokovu ukitegemea neema na imani. Unasema kivipi? Aha, kama nilivyokueleza, maisha ya neema na imani ama maisha ya neema tunayaishi kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Tunayaishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema enendeni katika Roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Ni kutokana na ukweli huo basi ndio maana Mtume Paulo akasema kwenye Wagalatia 3, mlango wangu naupenda, kifungu nachokipenda katika neno. Anasema hivi, Wagalatia 3:1. Anasema enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Anasema ninyi mmeanza katika Roho, kwa nini mnataka kukamilishwa katika mwili? Mlianza, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hivyo mkawa mmezaliwa mara ya pili kupitia Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Sasa hivi mnataka kukamilishwa kupitia sheria, Torati, amri 10 na juhudi binafsi na matendo yenu. Anasema hapana, rudini katika Roho, kwa sababu haki tunaipata kwa neema, kukubalika mbele za Mungu tunapata kwa neema. Kwa hiyo nadhani imetosha kuzungumzia hapo. Sasa tena mstari wa 10, Waefeso 2:10. Kwa hiyo rafiki uliokolewa kwa neema, endelea kuishi maisha ya wokovu ukitegemea neema. Ukiacha kutegemea neema ya Mungu unaingia kwenye matatizo. Labda ngoja niongee kitu kidogo. Tena Wagalatia, tuko kwa Wagalatia, tena Wagalatia 5, angalia mstari ule wa 4 Paulo anavyosema. Anasema mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kwa lugha nyingine anasema kwamba ukiacha kuishi maisha yako kwa kutegemea neema ya Mungu, basi inasababisha wewe utengwe na Kristo. Kwa lugha nyingine Kristo hata kufaidia kitu. Kwa lugha nyingine yale mema yote ambayo Kristo aliyafanya kwa niaba yako hayatakuwa na maana wala faida katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umeikataa neema. Kukataa neema ya Mungu ni kumkataa Kristo. Kujitenga na neema ya Mungu ni kujitenga na Kristo. Na leo hii kuna Wakristo wangapi wanapinga neema? Wanang'ang'ania amri 10, na kwa maana hiyo wanamkataa Kristo automatically. Na kama hauna Kristo, wewe sio wa Kristo wala sio wa Mungu. Na kwa maana hiyo jehanamu ya moto inakusubiri. Waefeso 2 mstari wa 10. Ama nianze wa 8 tena nitaenda mpaka wa 10. Anasema hivi: kwa sababu ama, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni zawadi, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote asije akajisifu. 10 anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Sasa hiyo Efeso 2:10 kwenye Biblia ya Kiingereza ya Amplified Bible anasema hivi, for we are his workmanship, his own masterwork, a work of art created in Christ Jesus, reborn from above, spiritually transformed, renewed, ready to be used for good works which God prepared for us beforehand, taking paths which he set so that we would walk in them, living the good life which he prepared and prearranged, which he prearranged and made ready for us. Sasa kwenye Kiswahili chake anavyosema, anasema hivi: kwa maana sisi tu kazi yake Kazi yake mwenyewe, mwenyewe nani? Mungu. Kazi yake mwenyewe ya ustadi, kazi ya sanaa. Tuliumbwa katika Kristo Yesu, tulizaliwa upya, kuzaliwa upya kutoka juu, tukibadilishwa kiroho, kufanywa upya, tayari kwa kutumika. Kutumika na nani? Kutumika na Mungu, kufanya ni matendo, kazi zake Mungu. Anasema tayari kwa kutumika kwa matendo mema ambayo Mungu, ama kwa kazi njema ambazo Mungu alitangulia kuzitayarisha. Anasema kwa ajili yetu, njia alizoziweka ili tuenende humo tukiishi maisha mazuri ambayo aliyatayarisha na kututayarishia. Kwa hiyo kuna maisha mazuri ambayo Mungu alitayarisha na kututayarishia. Sihitaji kufafanua tena zaidi ya hapo. Mstari wa 11. Anasema kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba okay, kwa kifupi ni hivi. Waefeso 2:10 anasema sisi ni kazi ya ustadi ya mikono ya Mungu. Mungu ndiye aliyetuumba na ametuumba kwa ajili ya kutenda kazi njema, kazi ambazo alikwisha kuziandaa, alikwisha kuziweka tayari, na kazi ambazo sisi tayari tumekwisha kutengenezwa na hivyo tuna uwezo wa kuzitenda. Kazi hizi ziliandaliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na kwa maana kinachotakiwa sasa hivi ni sisi kuanza kuzifanya. Mstari wa 11 anasema kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa hiyo sasa nisome mstari wa 11 anachosema, anazungumzia kwamba zamani ninyi watu mlio watu wa mataifa, maana yake anazungumzia watu ambao sio Wayahudi, sio Waisraeli kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa. Kumbuka Israeli, agano walilopokea kupitia Musa lilikuwa alama yake ni tohara kwa wanaume, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono. Sasa 12 anasema hivi kwamba zamani zile, yani kabla ya sisi kuokoka, kabla ya kumpokea Kristo, anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, na kwa sababu hiyo mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Okay, kwa lugha nyepesi anasema hivi kwamba kabla ya kuja Kristo ninyi mlikuwa mmetengwa ama mmetengana na taifa la Israeli, na kwa sababu hiyo mlikuwa hamna tumaini, na kwa sababu hiyo mlikuwa hamna Mungu, kwa sababu ninyi mlikuwa sio sehemu ya maagano ya ahadi ile. Anaposema maagano ya ahadi ile, anazungumzia agano la kale ambalo Mungu aliingia na Abrahamu, Abrahamu akisimama kwa niaba ya taifa la Israeli. Hiyo ni Mwanzo 15. Kwa anazungumzia agano lile ambalo Mungu aliingia na Abrahamu katika Mwanzo 15, Abrahamu akisimama kwa niaba ya taifa la Israeli, na hilo agano Israeli wakaja kulithibitisha katika Kutoka 24. Na agano lingine la pili linalozungumziwa hapa ni agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu katika Mwanzo 17, Abrahamu akisimama kwa niaba ya Kristo, agano ambalo Kristo akaja akalithibitisha mwenyewe kwa damu yake. Unasoma kwa mfano kwenye Mathayo 26 mstari wa 26 mpaka 28, kwenye Wagalatia 3, kwamba kwa kumwaga damu yake. Kwa hiyo agano la kwanza maana kwamba Mwanzo maagano mawili yanazungumziwa. Agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu, Abrahamu akisimama kwa niaba ya taifa la Israeli, na taifa la Israeli wakaja kulithibitisha ile agano pale Mlima Sinai toka 24 hiyo, ama agano lile la Mwanzo 17 ambako Abrahamu alisimama kwa niaba ya Kristo na Kristo akaja kuthibitisha hilo agano kwa damu yake pale Golgotha. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa sababu hiyo anasema ninyi mlikuwa sio sehemu ya maagano yale. Maagano yale ni ya ahadi. Ahadi inayozungumzwa hapa nini? Ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Tunaenda sawa? Ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema mlikuwa sio sehemu ya hayo maagano, Na kwa kuwa mlikuwa sio sehemu ya hayo maagano, basi mlikuwa mmetengwa na mlikuwa hamwezi kushiriki kwenye yale mema yote ambayo Mungu alikuwa amewaahidia taifa la Israeli. Kwa ninyi mlikuwa mko nje. Ndio maana unakutana na sentensi kama waombeeni Israeli ili mbarikiwe, waombeeni Israeli ili muwe na amani. Sasa hivi my friend, sisi tuna amani kwa sababu ya Kristo, sio kwa sababu ya kuombea Israeli. Hiyo ilikuwa ni kwenye agano la kale. Sasa hivi tumebarikiwa sio kwa sababu ya kuombea Israeli, tumebarikiwa kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo ambaye ndio baraka mwenyewe. Kwa hiyo lakini kabla ya kuja Kristo tulikuwa tumetengwa na taifa la Israeli. Na kwa maana hiyo ilikuwa ndo ombea Israeli upate amani, ombea Israeli ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tumetengwa, tulikuwa sio sehemu ya maagano ya ahadi ambayo Mungu alikuwa ameingia na Abrahamu. Abrahamu akisema kwa niaba ya taifa la Israeli na akisema kwa niaba ya Kristo. Lakini Kristo amekuja. Kwa kabla ya kumpata Kristo pia anasema tulikuwa hatuna tumaini, lakini pia tulikuwa tumetengwa na Mungu. Tulikuwa tumetengwa na Mungu. Kwa anamaanisha nini? Anasema mlikuwa hamna Mungu duniani. Maana yake nini? Sio kwamba Mungu alikuwa hayupo, lakini Mungu alikuwa hawezi akajishughulisha na mambo yetu katika damu na nyama. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa sio sehemu ya yale maagano. Tulikuwa sio sehemu ya ile ahadi. Unaipata rafiki? Kwa hiyo ni muhimu sana tukalielewa hilo. Kwa hiyo ujio wa Kristo umeturuhusu sasa sisi kuweza kushiriki na kuwa sehemu ya ile agano. Na ndio maana tukifika hapo tuende kwenye Wagalatia 3. Galatia 3 nitaanza mstari wa 15. Anasema hivi, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la wanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika hakuna mtu alithibitishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Abrahamu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Na hapa anazungumzia agano ambalo Abrahamu aliingia na Mungu katika Mwanzo 17. Anasema nisemalo ni hili, agano lilothibitishwa kwanza na Mungu, torati iliyotokea miaka 430 baadaye haliitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa maana urithi ukiwa kwa sheria haui tena kwa ahadi, lakini Mungu alimkirimia Abrahamu kwa njia ya ahadi. Hasa torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi, yani Kristo. Iliamriwa kwa utumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Basi aliye mjumbe si mjumbe wa mmoja, bali Mungu ni mmoja. Na mjumbe anazungumziwa hapa ni Musa. Anasema basi je, torati haipatani na ahadi za Mungu? Anasema hasha, kwa kama ingelitolewa sheria iwezayo kutoa uzima, yakini haki ingelipatikana kwa sheria. Lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi. Ahadi ya nini? Ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani ya Yesu Kristo. Anasema lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaona ujio wa Kristo sio tu kwamba umetuingiza tukawa sehemu ya agano ambalo Mungu alikuwa ameingia na Abrahamu, lakini pia limesababisha sisi tumekuwa na uhusiano na Mungu, uhusiano ambao umekuwa ni uhusiano wa baba na mwana. In fact tumeingia kwenye uhusiano ulio bora zaidi kuliko taifa la Israeli. Kwenye taifa la Israeli hakuna Mwisraeli mmoja mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kumsema Mungu ni baba yangu. Kuna walikuwa wanazungumza kama taifa, lakini sisi mmoja mmoja na kama watu wa Mungu tuna uwezo wa kusema kwa ujasiri wote kwamba Mungu ni baba yangu. Na yote imefanyika kwa sababu ya kuja Kristo. Ndicho ambacho kwenye Waefeso 2:11 hadi 13 tunaelezwa kwamba ni kwa sababu ya Kristo sasa tumeingia sehemu ya maagano na tunaweza kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu ya Kristo sasa hivi tuna tumaini. Tumaini la nini? Tumaini la ukombozi wa miili yetu. Ni kwa sababu ya Kristo sasa hivi tunaye Mungu katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya damu na nyama. Hayo ndio maisha ambayo tumeitiwa. Sasa inawezekana unanisikiliza hujampokea Kristo bado kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kwa maneno haya tunayozungumza hapa uweze kushiriki wala uweze kufaidi. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani, ukaondoa dhambi zangu zote. Kisha ukafufuka na kunifanya mimi kuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa maombi mafupi kabisa ninakukaribisha katika familia ya Mungu.
Tuandikie tuweze kujua mahali ulipo. Hapa tupigie simu, siku hizi kuna namna nyingi ya kuweza kuwasiliana, tuweze kufurahi pamoja na wewe. Vinginevyo na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kukutunza mpaka siku ile kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mpaka hapo tumefika mwisho rafiki. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu, na kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.